Habari za mida tena mme wangu. Unajua siku hizi nahisi kama umebadilika hivi, yaani umekuwa bize kupita kiasi mme wangu. Muda wote unakuwa haupo nyumbani, mambo mengi yanatokea hapa nyumbani, hata haupo, yaani mi hata sielewi elewi. Mume wangu mi lazima nikuambie ukweli, kwa sababu sina mtu mwingine wa kumwambia ukweli tofauti na wewe. Hebu angalia maisha yetu yalivyo. Maisha yetu ni magumu sana kama unavyoelewa. Ona hata binti yetu ameshindwa kwenda shule. Wenzake wanamaliza mwaka wa mwisho. Na kuna kitu ulisema unafuatilia, muda si mrefu tutasahau magumu yote. Nishasubiria lakini wapi? Nataka nikwambie tu ukweli, hata mimi uvumilivu unanishinda mme wangu. Maisha tunashindia mlo mmoja kweli. Vipi sasa kuhusu hilo swala lako uliosema? Kwani mwenzako nimechoka.
Jamani mke wangu, inatosha. Najua kabisa magumu tunayopitia. Najua mnapitia magumu sana. Hasa hasa mwanangu. Najua hata sasa hajafanya mitihani na wengine washaanza. Lakini msinione nipo kimya. Napambana sana. Na nawaahidi kwamba hivi karibuni furaha yetu itarejea. Tutahama, tutaishi mjini, tutakuwa na maisha mazuri kama marafiki zangu wengine. Kwa hiyo kwa sasa hivi endeleeni kujipa moyo. Mimi niko nanyi, msione labda nimewatenga. Nafanya kila jitihada ili mradi tupate maisha mazuri. Mafanikio yaja. Muda si mrefu mke wangu, naomba univumilie kwa hichi kipindi.
Na si hivyo tu mme wangu, isitoshe mtoto wetu amebadilika sana. Amebadilika kupita kiasi. Siku hizi naosha vyombo mwenyewe, nafanya usafi mwenyewe, napika, muda wote anakuwa hayupo, hata sijui anakuwa wapi. Imefikia hatua mme wangu, tunakuwa tunajibizana mdomoni mimi na mwanangu. Kasahau kabisa kuwa mimi ni mzazi wake. Naomba sana mme wangu, ujiweke basi muda, mtenge muda we na mwanao, uongee naye, ujue nini shida, amebadilika sana. Tusipoangalia tutampoteza mume wangu. Lakini mimi simlaumu yeye, ni ugumu wetu wa maisha ndio unaosababisha yote hayo, na ninamwombea kwa Mwenyezi Mungu. Binti yangu hawezi kubadilika jamani, katoto kenyewe ni kamoja tu, halafu kweli kaanza kubadilika na haya maisha yalivyo magumu hivi mme wangu.
Da, inasikitisha sana. Binti yangu siamini kama amekuwa hivi. Hapo zamani alikuwa mkarimu sana. Hata darasani alikuwa akiongoza kimasomo. Sijui kwa nini sasa hivi, lakini najilaumu ni mimi kwa ajili ya kukosa pesa. Lakini nitafanya juu chini. Na kuhusu kuzungumza naye, kwa sasa nimechoka sana mke wangu. Itabidi kesho asubuhi nitenge muda wa kuzungumza naye, na imani atakuwa kama zamani. Maana binti yetu ni mwelevu na ni msikivu pia. Najua tu ni hichi kipindi kigumu ndo amekuwa hivi, lakini nakuhakikishia binti yetu atarudi kama zamani. Kwa hiyo nielewe mke wangu, nahitaji kupumzika kwa sasa.
Sawa mme wangu, mimi nimekuelewa, lakini leo hatuna hata unga wala mkaa wa kupikia. Hakuna kitu chochote kile ndani. Haujaja na chochote kitu mme wangu, tuweze kukidhi mahitaji, maana nahisi njaa sana mme wangu. Mtoto wangu mwenyewe hayupo, hata sijui ameenda wapi. Vipi kipenzi, haujaja na chochote kweli?
Umejuaje mke wangu? Nilitaka nifanye hili swala kama surprise, lakini kwa vile umeniwahi, kuna zawadi zimo humo ndani nimeleta leo kwa ajili yenu wewe na mwanao, lakini hata sisi sote tutatumia.
Ashukuriwe Mungu jamani, asante sana mme wangu. Nashukuru sana kwa kutuletea zawadi, japo sijaiona, lakini nimeshakuandalia maji ya kuoga. Nenda ukaoge mme wangu, upumzike. Ewa, usiku wote ulikuwa unaenda wapi? Nilikuwa najiuliza nitakupatia wapi, Imekuwa kama bahati tu kukukuta hapa. Nimekuja kukupa taarifa ya kwamba kesho mimi naondoka. Kwa hiyo nenda kajiandae sasa hivi. Kajiandae, inapofika saa 11 au saa 10 anza kutoka, na utoke taratibu, asisikie mtu yoyote pale nyumbani. Usije ukagundulike kama unataka kutoroka. Kuwa makini sana. Ukiuchezea usiku wa leo hautapata bahati tena kama hii. Kwani mimi sitanii, nipo serious sana. Umesikia? Lakini kesho tunaondoka, tunaenda wote mjini, na haitaki mzazi wako ajue hata mmoja. Umeelewa binti? Naomba ujitahidi sana. Wow, Aunty Zai, nimefurahi sana jamani. Tunaondoka kesho? Hey. Lakini kuhusu kujiandaa, mwenzako nishajiandaa toka zamani. Toka tulivyokutana tu nikawa nimeshaandaa mizigo zangu ziko tayari. Hata hapa nilikwenda tu kumcheki rafiki yangu. Hata ukisema sasa hivi tuondoke, mimi nageuza nenda kuchukua mizigo zangu tunaondoka. Maisha yameshanichosha sana pale nyumbani. Tuna maisha magumu sana jamani, Aunty Zai. Jamani, nashinda hata nikulipe nini. Aunty Zai jamani, sina cha kukulipa mimi. Lakini natamani hata angalau nikulipe kwa wema ulionitendea. Hakika maisha ya kijijini mimi yamenichosha. Aunty Zai, umesema saa 11. Ah, mimi nitaamka saa 10. Nitaamka saa 10 Aunty Zai. Yaani ni hivi, kesho hatuna muda wa kupoteza. Saa 11 alfajiri tukutane hapa. Sasa wewe nenda ukaendekeza usingizi wako. Ukifika huo muda mimi haupo, naondoka zangu naenda zangu mjini. Wewe mwenyewe maisha ya kwenu umeshayaona. Tusiongee sana, mwisho wazazi wako wakatusikia. Wakajua kuna mtu unaongea naye. Kwa hiyo nadhani umenielewa. Wewe inabidi uwe macho saa 11 uwe hapa. Tutakutana hapa, tutaondokea hapa. Sawa Aunty Zai, mimi nimekuelewa. Hata kama ungefika saa 10 mimi nimeshafika. Hata usingizi unaoongelea nishasahau kabisa kama kuna watu wao wanalala. Sije kupata usingizi hata siku moja. Kwa maisha yapi haya niweze kupata usingizi Aunty Zai? Lakini acha kwanza niende huko nilikuwa naenda kwa rafiki yangu, maana tukiendelea kukaa hapa mama haya maeneo huwa anayapenda sana kupita. Naomba mimi kwanza niende Aunty Zai, tutaonana basi.
Nataka kulewa, nataka pombe pombe, nataka kulewa.
Oh, jamani, jamani. Oh, punguzeni basi mziki na mazungumzo na huyu mdada. Ah, vipi? Mambo vipi? Za siku mbili tatu. Ah, alafu leo kunaonekana kumepoa kulikoni? Na yule Aunty Zai yupo wapi? Nilikuwa nimezoea kuingia humu nakuta yani amsha amsha za pale na hapa. Lakini leo kumepoa sana. Sijui kwa kuwa huyo Aunty Zai hayupo. Ah, lakini vipi lakini dada? Hebu wewe ndo utakuwa utanihudumia leo.
Oh, unamtafuta Aunty Zai, alienda kijijini kusoti mali mpya. Lakini mimi nipo kwa ajili yako, ukinihitaji muda wote nipo. Au labda una shida na Aunty Zai tu. Hauhitaji huduma kutoka kwangu. Lakini pia kama utahitaji vile vinywaji vyako vile, vyote vipo, ni wewe tu, sema unachotaka baba tukuhudumie. Tupo kwa ajili yako. Au unasubiria mali mpya aliyoifuata Aunty Zai?
Oh, aisee unachekesha kwamba upo kwa ajili yangu. Ah, lakini hamna shida. Ah, ningependa sana leo nikihudumiwa na mdada mzuri kama wewe. E, fanya kuniletea yale mambo yangu yale, si unaelewa? Ah, baada ya hapo tutazungumza tu freshi. Usiku wa leo natamani niwe na wewe mdada mzuri.
Asante na uzuri unachangia. Karibu sana. Mambo ya Aunty Zai naomba yaweke pembeni kabisa, maana hayupo. Atakaporudi tutaongelea mambo ya Aunty Zai. Lakini kwa leo nipo mimi, nipo kwa ajili yako mteja. Wasiwasi wako nini? Wewe mwenyewe utaenjoy leo usiku wa leo. Ni wewe tu, bado tutazungumza. Ukishakuwa tayari utaniambia. Lakini mwenzako nipo tayari kwa ajili yako kama nilivyokuambia. Na mambo yangu sio ya kitoto. Basi acha nikupatie vinywaji kwanza uweze kutumia.
Halafu baadaye tutaona itakavyokuwa. Lakini usisahau, usichukue mwingine tafadhali. Nipo mimi. Afadhali leo jambo letu limefanikisha. Ondoa hofu kabisa. Ondoa hofu mdogo wangu. Sasa unaweza kuanza maisha mapya kabisa mjini. Utafurahia maisha ya huko. Nitakusimamia karibia kila kitu. Utakuwa kama mimi. Utakuwa mpya na ulivyo mrembo. We mwenyewe utafurahia maisha ya huko. Ni maisha mazuri sana. Yaani hutaamini. Unafikiri utapakumbuka tena kijijini? Huwezi hata siku moja. We niamini mimi. Nashukuru sana Aunty Zai. Yaani nimefurahi sana hata mimi. Hatimaye nimeamua kuyaacha na maisha kijijini. Sasa naanza ukurasa mpya. Jamani siamini, nahisi kama ndoto hivi. Alafu kumbe una gari. Sikufikiria kama mimi huwa una gari jamani. Aunty Zai, we ni mrembo sana. Natamani niwe kama wewe. Lakini maisha ya mjini yanaonekana ni mazuri. Lakini Aunty Zai, nikuahidi kitu. Nikifika mjini, nitakufurahisha. Sijui hata nikulipe nini. Lakini acha nikuahidi kitu. Nitafanya kazi. Nitafanya kazi Aunty Zai, hadi wewe mwenyewe utafurahi. Sidhani kama nitapata hata muda wa kulala. Nitakuwa nafanya kazi tu. Shida yangu tu Aunty Zai niweze kukufurahisha. Maana wewe una moyo mzuri sana Aunty Zai.
We nawe, jambo la gari tu ndo likutoe roho. Mbona gari utapata kwa muda mchache tu? Ni jitihada zako tu, alafu hili ni jambo la kawaida. Mimi huwa nabadili magari tu mbona. Hata hii nimekuja tu kwa ajili ya huko kijijini. Lakini nakuhakikishia mafanikio yanakuja. Kwa hiyo wewe, kuwa mtiifu, fata masharti nitakayokuelekeza na usibadilike ukawa unawasikiliza watu wengine, sawa? Mimi nitakusaidia kabisa, ondoa shaka. Sawa mdogo wangu? Fanya hivyo.
Najisikia fahari sana Aunty Zai. Kama nilivyokuambia mwanzo, nitafanya kazi kuliko maelezo na nitakusikiliza wewe tu. Hebu ona leo nimekaa kwenye gari la kifahari. Wewe ndio uliosababisha mimi nikae hapa. Hakika ninao furaha sana Aunty Zai. Umenitendea wema mkubwa sana kutoka mimi kijijini. Naenda mjini jamani, mimi naenda mjini. Wow, jambo zuri. Na tumekaribia kufika sehemu yenyewe. Lakini hapo mbele kuna matrafiki. Naomba ufunge mkanda wako vizuri. Si unajua huku mjini kila kitu ni pesa. Kwa hiyo naomba sasa hivi ufunge mkanda wako. Sawa Aunty Zai, mimi nimekuelewa, lakini sijui hata kufunga mkanda. Labda unisaidie. Ii, Aunty Zai, ona haya magorofa jamani. Ii, na taa zimewekwa barabarani. Jamani, mjini ni kuzuri Aunty Zai. Ona jamani hili barabara. Unaweza tukalala hata barabarani, ni pazuri sana jamani. Hakika mjini ni kuzuri. Aunty Zai, asante sana jamani kunileta mimi mjini. Nashukuru sana Aunty Zai. Jamani, ona majumba mazuri mazuri. Aunty Zai, mjini ni kuzuri. Nafurahi sana Aunty Zai kunileta wewe mjini. Bila wewe nisingepajua kabisa mimi mjini Aunty Zai. Wewe ni mtu mwema sana kwangu.
Aisee, mke wangu, hapa nyumbani kuna nini au kuna jambo sielewi? Nimekwenda kumwamsha mwanangu lakini sikumkuta. Au waweza fahamu kaenda wapi? Maana nimekuta mlango ukiwa wazi na baadhi ya vitu vyake sivioni vikiwemo ndani. Sijui labda mlikuwa mna mpango wenu labda. Maana kiukweli hapa nilipo nimechanganyikiwa kabisa, sijui nini kinaendelea. Waweza kuniambia?
Hapana mme wangu, mimi sifahamu chochote. Kwani umezunguka maeneo yote hujamuona? Lakini mimi toka asubuhi sijaingia chumbani kwake. Maana najua kama kawaida yake huwa analala sana, huwa anachelewa kuamka. Lakini siku hizi amekuwa na tabia ya kuzurura sana. Usihofu mme wangu, atarudi tu. Punde tu atakuwa hapa. Akishachoka hizo misele zake mme wangu, Binti yetu atakuwa hapa, usiwe na hofu. Siku hizi imeshakuwa kama kawaida yake. Bora hata leo upo hapa nyumbani, umeweza kuona mwanao jinsi alivyo. Maana mimi nikikusimulia, unaweza ukahisi namsingizia. Binti yako kwa sasa ameshabadilika sana mume wangu, kama nilivyokuambia awali.
Mke wangu, usichukulie hili swala kirahisi, kwa sababu hata begi lake la nguo halimo ndani, hata baadhi ya vitu vyake vya muhimu sivioni kabisa. Alichoacha ni madaftari na baadhi ya vitu vya shule. Alafu wewe unaniambia kirahisi tu eti atakuwa hapa karibu. Unaniambia nishushe jazba ya nini? Sasa hapa swala lililopo, emu acha kazi zako, tumtafute. Haiwezekani asubuhi mtoto wa kike hayupo ndani. Kutakuwa na jambo alipo sawa. Usichukulie mambo kirahisi tu hivi mke wangu. Tufanye hivi sasa. Tukichelewa tutakuja kujutia. Sasa kitu cha kufanya mke wangu, ngoja mimi niende kwa mwenyekiti nikatoe taarifa ya kukosekana kwa mwanetu, alafu wewe nenda hapo kwa rafiki yake tuendelee na msako. Tutakutana baadaye, sawa mke wangu?
Basi sawa mume wangu, wewe nenda kwa mwenyekiti ukatoe taarifa. Acha na mimi niende kwa rafiki yake nikaulizie. Sijui atakuwa ameenda wapi binti yangu jamani. Moyo wangu unaniuma sana. Roho yangu inaniuma. Binti yangu wa kipekee kaondoka. Na kama atakuwa karibu, kwa nini abebe mizigo? Nahisi kutakuwa kuna kitu kibaya tu kinaendelea. Acha mume wangu nijaribu kuuliza hapa kwa majirani.
Ni kama bahati nimekupata. Nimetoka nyumbani kwako sasa hivi. Nimemuuliza mke wako, kaniambia utakuwa shambani. Sasa mwenyekiti, kuna jambo linanitatiza sana. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa, sielewi kabisa. Huwezi amini, binti yangu leo asubuhi nimeamka simuoni ndani. Na ukizingatia yule mtoto wa kike, hii inanipa hofu. Sasa nimeamua kuleta ripoti kwako ili uweze kunisaidia mwenyekiti. Sijui hata binti yangu atakuwa wapi. Yaani hapa nilipo, na mawazo juu ya mawazo. Naomba unisaidie mwenyekiti. Asubuhi niliamua kuja shambani kuangalia mazao yangu. Si unajua tena sungura wanamalizia karoti zangu. Na kuhusu mwanao, emfanya juu chini uulizie kwa watu wa karibu. Ikishindikana ndo utakuja hapa tujue tunafanyaje. Kwa sababu hapa si kijijini, binti hawezi kuondoka, atakuwa hapa hapa tu. Ondoa shaka rafiki yangu. Cha kukusii, jaribu kuulizia kwa watu wa karibu, wala usiwe na hofu, binti yako atakuwepo tu. Na ukizingatia mimi mwenyekiti wenu nipo kwa ajili ya kuwasaidia wanakijiji wangu. Ondoa shaka kabisa, usijali, binti yako atapatikana. Basi sawa mwenyekiti, mi ngoja nisikupotezee muda na mimi nisijicheleweshe. Acha nikimbie hapo mbele nyumba inayofuata, nijaribu kuulizia. Nitaenda naulizia hata kama ni jioni, ili mradi nimpate binti yangu. Basi mi ngoja nikuache mwenyekiti.
Habari za hapa Mama Slayer. Kuna jambo linanitatiza kidogo. Binti yangu sijui hata ameelekea wapi. Asubuhi ya leo mume wangu alienda kumwamsha, lakini hakumkuta. Ilikuwa saa 1. Sisi tukahisi tu atakuwa ametoka toka, lakini nikaanza kuingiwa na wasiwasi. Nikasema hebu niingie tena niangalie. Nilivyoangalia vizuri chumba chake kilikuwa cheupe pe, hakuna hata nguo yake ya ndani. Hajaacha hata ndara, kila kitu kabeba. Si binti yangu ameelekea wapi? Sasa mume wangu ameenda kwa mwenyekiti kutoa taarifa, na mimi nikasema nizunguke hapa kwa majirani niweze kuuliza, labda kama umemwona binti yangu. Eti utakuwa umemwona kweli binti yangu? Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa, sijui ameelekea wapi tu. Shoga yangu, mimi binti yako leo sijamuona, lakini jana Nilimwona akiwa amesimama na Aunty Zai na walikuwa wanazungumza na walisimama muda mrefu sana, sikujua wanazungumza nini. Na leo pia Aunty Zai kaamka mapema sana asubuhi, akawa ameondoka, kwa hiyo hata sijui nini kinachoendelea. Labda uendelee kuuliza majirani huko, labda huenda kuna mtu aliyemuona, lakini mimi kwa siku ya leo sijamuona. Hapa kuna kitu hakipo sawa. Umesema Aunty Zai usiku alikuwa naye, asubuhi kaamka, asubuhi kaondoka Aunty Zai, na binti yangu tumeamka asubuhi hayupo. Huoni kama hapa kuna kitu kweli kilichokuwa kinaendelea? Mi nahisi Aunty Zai atakuwa amemtorosha mwanangu. Jamani, atakuwa amempeleka mwanangu mjini. Kanifanyia nini? Lakini ni huyo huyo tu, wala hakuna mwingine. Unachokisema itakuwa ni kweli, maana hizi siku za nyuma, kipindi binti yako amesimamishwa shuleni, walikuwa pete na kidole, yeye na Aunty Zai muda wote wamesimama wanaongea. Na ulivyosema binti yako ameamka hayupo, na mimi nilimwona huyu kaamka asubuhi, kutakuwa kuna jambo walikuwa wamepanga. Aise, shoga yangu, sijui hata unafanya nini. Hebu twende huku mbele tuone inakuwaje. Lakini kabisa hivyo vitu vinashabiana. Aunty Zai atakuwa ameondoka na mwanao, na binti yako alivyokuwa mstaarabu, kweli aende mjini? Watu si watu wazuri. Hakika Aunty Zai nilikuwa namuona tu ni mtu mwema, kumbe kuna jambo lake. Si kampeleka kufanya nini huyo binti jamani? Hadi nguvu zimeniishia. Binti yangu ni binti wa kipekee kwangu, kaamua kuondoka, kaenda mjini bila hata kuniaga mama yake. Shoga, hapa nimechoka. Acha niende nikampe babake taarifa, atajua yatafanya nini. Hata nguvu za kutembea zimeisha. Acha tu nirudi nyumbani shogangu, nitaanguka bure. Nimechoka. Sikutegemea jamani. Binti yangu yule ni binti wa kipekee, kenda kufanya nini mjini? Karibu sana mdogo wangu, jisikie upo nyumbani. Hiki ndio chumba chako kuanzia leo. Chochote utakachohitaji nipo mimi mdogo wangu, nitakusaidia. Ukihitaji soda, chochote kile wewe niambie. Hapa tuna maisha mazuri sana, wewe mwenyewe utayaona. Maisha ni mazuri mno kuliko hata kule kijijini, utayapenda. Kwa hiyo jisikie huru, ninachokuomba uwe msafi, ujipende muda wote. Yanataka upendeze mdogo wangu. Acha kwanza nikakuandalie chakula, nikuletee ule, halafu tutazungumza. Nitakuelekeza kidogo kidogo, utaelewa tu. Nashukuru sana Aunty Zai, jamani hiki chumba ni kizuri. Ona jamani, kitanda kikubwa. Nimefurahi sana Aunty Zai. Hiki ni chumba changu tu, kina harufu nzuri. Sikuwahi kufikiria kama siku moja nitaweza kulala kwenye chumba cha kifahari kama hiki. Hakika Dazai una moyo mzuri sana. Dazai we ni mtu katika watu. Nimekupenda sana Dazai. Asante.
Ah, vipi mke wangu? Nipe ripoti. Mwenzako nimezunguka kila sehemu hadi nimechoka. Sijui huko ulikozunguka, umepata taarifa zipi? Aisee, nikifikiria kuhusu binti yangu, da, nasononeka sana. Sijui hata tunampataje. Hapa nilipo nimechanganyikiwa kabisa. Kuanzia asubuhi mpaka sasa jua linazama, hatujui binti yetu yuko wapi, anakula nini, anafanya nini. Huenda anateseka sana, lakini sisi tupo huku tu. Ah, inauma sana mke wangu.
Mume wangu, nimechoka. Toka asubuhi mwenzako hata sijala. Sijihisi hata hamu ya kula. Na kwa taarifa nilizozipata, Na jirani hivi nimeenda kumuuliza, kaniambia mume wangu, binti yangu. Hajaniambia moja kwa moja, lakini binti yetu itakuwa ametoroshwa. Kuna mwanamke hivi alikuwa anaitwa Aunty Zai, nasikia kipindi cha nyuma, wakati amerudishwa kutoka shuleni kwa sababu ya ada, alikuwa na mazoea naye sana. Sasa nasikia jana usiku walikuwa pamoja, na asubuhi Aunty Zai wanasema ameonekana kuondoka asubuhi sana. Hata sisi binti yetu tumemkuta hayupo. Mume wangu ameondoka.
Kwa hiyo mke wangu, unataka kuniambia binti yetu atakuwa katoroshwa? Ah, tunakuhangaika kote kule. Alikuwa ameanza urafiki gani huo tena? Haya makundi makundi. Ah, lakini mimi sijui kama ni kweli. Huenda akawa hapa, lakini kwa hizi habari itakuwa ni kweli. Ah, yani hapa sijui hata nifanye nini mke wangu.